Wazito, mko poa? Manze ni mimi wenu tu manze, nimerudi au sio? Mko poa? Manze corona inawapelekaje? Mimi niko kwa nyumba, usitembee, corona ni serious, vaa mask, usiache mask nyuma manze. Uko na 500 ya salamu? Hauna 500 ya salamu. Ama kuna 5,000 ya kutoka ndani? Hauna. So, manze, maisha ni magumu sana, doa haiko. So, dawa ya kama ya kununua sukari kwa nyumba haipo, ya kupeana kwa makarao ipo, haipo manze. Shinda kwa nyumba, fanya shughuli zako ukiwa kwa nyumba, corona ni serious. Kwa hivyo, stay kwa nyumba, usitembee, wacha kuhanya, twende mbele, au sio? Kula ngoma. Wazito, nilikuja hapo kiasi, kuwapea story, basi kuwamalizia. So niko na story. Niko na story, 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 niko na story manze. But kama itakuudhi ni sawa, but uichukulie tu vile utaichukulia. Yap, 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 yap. Okay, usishangae kwa nini sijavaa mask juu niko kwa nyumba manze, niko kejani manze, au sio? Niko kejani, so si lazima nivae mask. Niko kejani, niko peke yangu. Tukikuwa wawili tungevaa mask, but niko peke yangu, so mask ndio hii. Mask ndio hii. Umeiona mask ndio hii, eh? Umeiona? Umeiona? Eh? Sawa, mask ipo. Kuna mzee hapo nilisikia asubuhi akisema huyu jamaa anaitwanga Manjoka, eh? Anaitwanga Joka what? Anaitwanga Manjoka ama anaitwanga nani? Huyu mzee. Nilisikia asubuhi akisema, "Hey manze, tunachukua material ya suti, unatengeneza nini? Mask. Sasa mtu atapumua aje? Atapumua manze. Bora kukinga nini? Corona." Okay. Wacha niende kwenye story yenye nilikuwa nataka kushow. Story nataka kushow ndio hii. Ambapo sikumalizia ni kushow kuwa nilikuwa na demu. But huyu demu ananifanyia tu maajabu manze. Mpaka mimi nikaona lazima nifanyie maajabu. Huyu demu tulianza naye 2017. Yap, yap, tulianza naye 2017. Na 2017 tukapush na yeye, wazazi wake wakanijua wote, ndugu zake wakanijua. Na huyu dem ambapo sikuwa namuelewa, sikuwa namuelewa kabisa. Ikifika time na sex alikuwa ananishow kuwa niongoje hadi tuoane. Manze nikamwambia manze, hadi nifunge harusi au nifunge harusi ndio unipe hii kitu yako au ni aje? But upande wangu haikuwa inanipendeza juu mimi nilikuwa naona kama ananicheza. 5 years kama hujai kula na mtu, manze. So eti kwa ile hali ya kunipima anaanza kutembea na mabeshte zangu, ananionyesha mbele zangu, saa zingine nimestay hivi, napita hivi kwa soko hivi, nampata kama na mabeshte zangu wamestay, nikimshow, nikimuuliza manze ni aje? Ah, ananiambia manze, sijui ni aje tu nini, nikiuliza mabeshte zangu ananiambia oh, huyu mdemu anakupenda, ni kupima na kupima tu, hakuna kitu nafanya na yeye manze. Sasa hebu nikuulize manze, mtu hadi anakisiwa manze na mbele yako alafu unasema ati anakisiwa. Eti unasema ni kupima, kupima gani iko hapo hivyo? Ah, manze mimi niliona hiyo kitu manze si serious. Si serious manze, huyu demu hayuko serious na mimi. But kenye ilikuwa inaniuma tu sana manze, ati nataka nimuache na sijalala na yeye. Ah, hiyo kitu ilikuwa inaniudhi tu aje. Lakini niliamua nikacheza kama mimi, nilicheza kama mimi manze. Nilicheza game manze. Kwa niliona manze naweza kuwa comedian hicho. Huyu dem, day moja nikamcall nikamwambia manze, "Hey, niaje uko wapi?" Akaniambia niko tao. Uko tao kwa kibanda ya. Uko wapi? Kwa duka na maana shangazi. Kwa shangazi manze niko kwa nyumba but sikipo. Sikipo. Akaniambia aje? Manze nikamwambia manze kuna vile nilipatanga ajali na mkono wangu sasa unanipeleka tu mbaya. Akaniambia inakupeleka vibaya aje? Akaniambia nakam. Manze niliongoja nikaongoja nikaongoja hakukuja. Nikashinda hapo hivyo siku ikaisha. Ah, kesho yake nikukata tamaa tena nikamcall, nikamwambia manze unaweza fika? Akaniambia, nikamcall kitu kama saa 5 nikastay nikafika, akaniambia hujaenda job, nikamwambia sijaenda job. Akaniambia okay nakuja saa hii saa hii. Nikaongoja saa 5, saa 6, saa 7 hakuna. Saa 8 tena nikamcall nikamwambia manze na feel tu vibaya njoo unipeleke hosi. Alikam. Alikuja. Alipata.
Kwa nyumba, mazee nikasema hapa hii kitu lazima ni make serious. Mazee nikachukua bandage. Unaona ile bandage inakuwa inafungwa kama mchezaji alikuwa anaumia, eh? Anakaa ni kama amevunjika but hajavunjika, nikafunga mkono, nikapaka Mentholatum kiasi, nikanusia nusia kiasi hivi, nikaingia bed, nikatulia bed. Nikatulia, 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 mazee msichana wenyewe ndio huyo raha akaingia. Time aliingia, nikasema mazee niaje, akaniuliza, baby niaje? Nikamwambia poa. Unaendeleaje? Nikamwambia niko vibaya juu, niko tu vibaya. Amka twende hosi. Nikamwambia mazee hii shida niko nayo ni shida ambayo inaisha tu. Akaniambia sasa itaisha aje na una feel vibaya? Akajaribu kushika mkono, nikasema usishike, usishike, usishike mazee, usishike mkono jo, inaniuma tu mbaya. Akaniambia mazee, okay. Sasa nikusaidia aje kama unataka kwenda hosi? Nikamwambia huu mkono chukua Mentholatum iko pale, unisugue. Nikampatia, akaanza kusugua, nikamwambia fungua bandage, akafungua. Kufungua, akaisugua sugua. Akaniambia sasa babe unasikia una feel aje? Nikamwambia siko mbaya. Akaniambia sasa naweza enda. Manze nikawaza nikasema sasa hii game nataka kufail au vipi? Nikamwambia manze yani nitoe hivyo mbali hivi au nifikishe hapa iacha. Nikamwambia kama tukosana tu, kama hii kitu itafanya tukosane, je tukosane huyu demu, lakini bora nipate haki yangu. Huyu manze demu kujaribu kutoka hivi, nikaamuka nikafunga mlango. Funga mlango akaniuliza babe, kwani kuna shida gani? Ushapona? Nikamwambia manze unajua nini? Haina maana nikudanganye. Ukweli nilikuwa nasikia vibaya lakini kuna vile nataka, kuna kitu fulani ambacho naona kama unanienjoy. Akaniambia kitu gani hiyo? Nikamwambia manze mimi nakutamani tu ile mbaya na nakufeel tu ile mbaya, na kwa muda ambao tumekaa nao manze mimi na watu kama tunadanganyana. Akanishow. Sasa unajaribu kumaanisha? Kama manze mimi haina haja nikufeel tu vibaya hivi. Nahitaji sex mimi na wewe. Nikamwambia kai ukweli unanipenda? Nikamwambia ya, nakupenda. Nikamwambia sasa kama unampenda mtu kwa nini uniamini? Nikamwambia haiwezekani tunakaa hivi unaniambia eti unanipenda na sijalala na wewe. Kitu gani inaonyesha hujanizalia mtoto? Sijalala na wewe. Kitu gani inaniletea bulana? Mimi kila kitu yenye unahitaji nakufanyia. Ukitaka nguo nakulipia. Kwa wazazi wangu nimekupeleka, kwa wazazi wako kaniambia niende naenda. So, mabeshte wangu wote wanajua niko na wewe. Na upande mwingine ambapo hata tukikuachana saa hizi nani ataumia? Mimi nitaumia sana. Juu mimi kazi yangu ni kukutunza tu. Mazee hiyo kitu ni niudhi. Nikamwambia mazee leo ni hivi. Mimi nikaanza pale foreplay nini nini hapo hivyo. Ikajipata nikasoma katiba but hakupendelea. Nakumbuka vile alitoka hapo hivyo kwa bed aliniashow, manze nimekuhurt tu ile mbaya manze. Kaa na life yako na nikae na life yangu. Nikamwambia okay. Ni sawa kama hivyo ndio umeamua. Nikamwambia kama hivyo ndio umeamua ni sawa. Ni sawa. Kwa hivyo tulikaakaa hivyo. Tulikaakaa hivyo. Mimi nikafanya kenye nafanya, nikamaliza.